Greatest physician. He heals the hearts and also the soul. There is song number 211, Jesus Paid It All. In the same hymn book. I hear the Savior say, thy strength is small. Shall weakness watch and pray. Oh, finding me, I know. Oh, Jesus, take it all. To be my own. He paid it all. There is song number 207, I See a Crimson Stream of Blood. On Calvary Hill so soon, where sins demand for pain, and ray of hope was Wetu Yesu Kristo, hapo Kalvari msalabani, Bwana wetu, ulisema yote imeisha. Bwana wetu, ulitujua kabla tujakuja katika ulimwengu Bwana wetu, na ukatusamehe dhambi zetu Bwana wetu kabla hata tujafanyika Mwenyezi Mungu, ukatusamehea dhambi zetu Bwana zote Bwana wetu. Sisi ni kukubali ya kwamba kazi yote ya msalaba ilimaliza kila kitu Bwana wetu. Yesu Kristo, tunashukuru Mwenyezi Mungu vile umeshuka mahali hapa siku hii ya leo Bwana, na kutunenea Mwenyezi Mungu na hata kutu encourage Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba hata vile tuko mahali hapa Bwana, tumekuja mkutano wa watoto wako Bwana wetu, na wewe ndio umekusanyisha walio wako Bwana wetu, kwa sababu uko na kusudi nao Bwana wetu. Tunajua wewe hutuwaza mawazo mazuri Bwana wetu, na Yesu Kristo ni kutufanya sisi na wewe Mwenyezi Mungu kuwa mmoja Bwana wetu. Wewe ndio uliomba Bwana ukasema hutatuacha tukiwa peke yetu Bwana wetu, bali utakuja Mwenyezi Mungu na utaishi ndani yetu Bwana wetu. Ni asante sana Mwenyezi Mungu sababu tunajua kila siku unaendelea kututayarisha Mwenyezi Mungu. Kuna wale unatayarisha kuwazana Roho wako Mtakatifu Bwana wetu, na kuna wale Mwenyezi Mungu bado unaendelea kuwazamisha katika neno lako Bwana wetu. Hakuna wakati wowote watoto wako washakuja kwako Bwana wetu wakarudi mikono mitupu Bwana wetu. Naye ndugu tunamtoa Bwana wetu, tunamweka wakfu mikononi mwako Bwana wetu, tukiomba Mwenyezi Mungu ukamshukua Mwenyezi Mungu, ukamtumia kama chombo chako Bwana wetu cha kunena neno lako kwetu Bwana wetu. Yesu Kristo, tumeshaona ukifanya hivyo wakati mwingine, na hata sasa tunaendelea kutegemea wewe Bwana wetu, kwa sababu sisi hatuonagi binadamu, tunaonaga Mungu akitunenea Bwana wetu. Na ndiposa akitukanya jambo nasi tunaachana nalo Bwana wetu. Akituambia Mwenyezi Mungu jambo fulani tunalifuata Bwana wetu. Tusaidie kuamini Bwana wetu, tuondolee kutokuamini kote Bwana wetu. Yesu Kristo, sisi ni wadhaifu Bwana wetu, naomba Mwenyezi Mungu ukatupatia nguvu zenye zinatoka kwako Bwana wetu. Miongoni mwetu vipofu Bwana, tunaomba ukafungua macho Bwana wetu. Yesu Kristo, wenye hawakujui Bwana, tunaomba ukawajijuza kwao Bwana. Yesu Kristo, tunaomba Mwenyezi Mungu tukawa tofauti kabisa vile tuliingia mahali hapa Bwana, tukarudi watu wamenenewa na wamejengwa Mwenyezi Mungu, wamevurutwa karibu zaidi na wewe Bwana wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu uanze na uendelee nasi Bwana wetu mpaka wakati utaona inafaa kutuashiria Bwana wetu. Ni asante vile umetuambia Bwana wetu ya kwamba hii neno hili lako ni kama pombe Bwana wetu, lakini ni pombe mvinyo ambao ni mzuri Bwana wetu. Neno lako linasema tuwe walevi wa roho Bwana wetu, si walevi wa hii mambo ya ulimwengu Bwana wetu. Yesu Kristo, kwa hivyo asubuhi tukiamuka tunakunywa hii pombe ya roho, mchana tunakunywa hii pombe ya roho Bwana wetu, tukikuja huku Bwana tunakunywa pombe hii ya roho Bwana wetu. Nabii akasema hii neno ni kama mvinyo wa ambao wanawaamini Bwana wetu. Sisi ni hao waaminio Bwana wetu, tuleweshe na neno lako Bwana wetu, tukatoka hapa Bwana wetu watu wameleweshwa na wewe Bwana wetu. Na sisi ukifanya hivyo bado Bwana tutakushukuru Bwana wetu. Sasa tunajiashiria mikononi mwako, tukiomba mapenzi yako yakatendeka, na ni katika jina lako takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen, amen. Naomba tuketi. Kuna nyaraka zimeandikwa na wadugu hapa kwa kanisa. Bwana wabariki. The Lord bless you. I would like to praise the Lord with a song. This is Brother Nation. Kuna waraka ingine imeandikwa, remember my brother-in-law in prayers. He is not, he's very sick, Sister Mundia. Sister Mundia naye ameuliza brother-in-law wake akumbukwe kwa maombi kwa sababu hajisikii vizuri, na ndugu atafanya hilo jambo. Si tumefurahi? Mimi nimefurahi kweli kweli. Sijui nyinyi. Tumefurahi, si ndio? Hii neno ni nzuri sana. Nilikuwa naangalia hiyo maana, the meaning of the word predestination. Destination means what?
Mwisho.
Sasa, to pre-determined, it is already determined where you end. Sasa, already it is determined that you will be in this meeting. Sasa unaweza sema it is predetermined that it is predestinated that I will come to this meeting. Ukikaa huko unasema ishawekwa, isha already kwa nini? It is predestinated. Kwa sababu predestination ni kuasiri mahali ambapo ulikuwa umelenga, si ndio? Na tena Mungu ndiye amesema ya kwamba anatuwaza mawazo mazuri, na hiyo amemaliza na kusema ya kufanya tuishie mahali ambapo panahitajika, si ndio? Mahali panahitajika ni wapi? Si ndani yake. So we are destined to become Daughters and sons of God. So brother, kuja msifu Bwana na wimbo, na ndio itakuwa ya kuita ndugu yetu. Sorry.
God bless you. Such love. That God should love a sinner such as I, should yearn to change my sorrows into peace, no rest in he had come to bring me nigh.
How wonderful is love like this! Such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this! That Christ should joy so freely bless me. Although in times he died on Calvary, he never knew my tongue find not the than love divine that ransomed me. Such love, such wondrous love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this! That for a willful outcast such as I, the Father blood, the Savior bled and died, redemption for a worthless to I, who long had low and great desire. Such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this! And now he takes me to his altar side. He asks me not to fill a servant's place. The far off country one desire. Wide open are his arms of grace. Such love, such wondrous love, such love, such wondrous love, that God should love a sinner such as I. How wonderful is love like this!
Now let us pray.
Tuombeni.
Our Heavenly Father, we come again this afternoon, God, to ask you to continue with us. So, God, you are not a man. You cannot get tired. We are the one get tired, but you, Father, you are still continue doing. Father, since you create heaven and earth, you are still working.
Amen.
And you are still God taking care to your children.
Yes, Father.
Father, even we know by faith you are here. Because you promise us that, Lord, where there are two gathered in my name, those who called by God, you Say you are in their midst. By faith we know that, Lord, that we believe you are in our midst.
Yes.
So thank you, Father, this place when we gather. Father, we will not come again with the same attitude of ours.
Yes, Father.
From now we know we are God's people, chosen and chosen by God to serve God in this last day.
Amen. Yes, Father. Amen.
We know, Lord, we are living the last hour of this world. God, now thank you for to show this way.
Amen.
And God to help us to come on this way. So, Lord, forgive us our ignorance. Father, help us, Lord, that another time we will not come the same we come. Father, we will change. And we will have faith with your word where we come to meet. You are the one who gathered us there, and you are in our midst, and we will see you, Father, in your character, because you are God.
Amen. Amen.
You have done many things in our midst.
Amen. Amen.
Lord, to show us you are the one.
True, Father.
Father, does that what happened.
Amen.
You are the one who healed our body.
Yes, Father.
You are the one who changed our soul.
Amen. You are faithful.
You are the one who sustain us in this way.
Amen.
All the day of our life, it is a miracle when we are still walking in this way.
Yes.
Thank you for the love, Father, you have put in our heart to love you than anything else of this world. Thank you, Father, by this way, you have already, Lord, attract our attention.
Amen.
So help your people to know, Lord, you are the one has called us, and you have the purpose of calling.
Amen.
God, we have the word that we can believe. Because this word is God, and you are the one has write this word in the Bible.
Amen.
And we are reading what you have done and what you have promised, and it has already come to pass.
Yes, Father. Amen.
Thank you, Father, even for this request for sister who asked to remember his brother-in-law.
Amen.
He is sick.
You are Father.
Jehovah God, we come before you calling your name.
Amen.
Father, we pray through that name you promise us that when we ask anything in your name, you say, Father, you will do it.
Amen.
And Father, you ask us to believe that we have received it. Strengthen your mighty hand to touch the one who is sick.
Yes, Father.
Father, through that name. In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
We can say like people how they say all the time, God is good all the time.
Unaweza kusema kama watu wanavyosema kwamba Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Mungu ni mwema kila wakati.
And we are the ones supposed to say that.
Na sisi ndisi tunahitaji kuwa tunasema hivyo.
Those others who say that,
Hao wengine ambao wanasema hivyo,
they copy from us.
wao huiga sisi.
Because we are the one who God.
Kwa sababu sisi
They don't know God who they say is good all the
hata hawamjui huyo Mungu anasema ni mzuri.
You know, sometimes they say it's good because he get things that will perish.
Wakati mwingine wanasema Mungu ni mwema kwa sababu anapata mali ambayo ni ya kuisha.
They say it's good because of that.
Wanasema Mungu ni mwema kwa sababu ya kupata hayo.
But we are not saying it's good because of that.
Lakini sisi hatusemi Mungu ni mwema kwa sababu tuna hivyo vya ulimwenguni.
We say it's good
Tunasema ni mwema
because he has already saved us.
kwa sababu
Ametuokoa.
ametuokoa.
He have already delivered us from the power of darkness.
Ametukomboa kutokana na nguvu za giza.
If it is not the Lord,
Kama haingekuwa Bwana, saa tungekuwa nini sasa?
then we could be what now? Tũngĩrĩ kĩ rĩu hihi?
Tungekuwa nini?
Hey, you don't know you could be what?
Hata hatujui tungekuwa nini.
To eat and die, only that.
Yaani kula tu alafu kufa. Hivyo tu.
You know, they are world people, they don't suspect anything. It is to eat and to die.
Unajua watu wa ulimwengu hakuna mambo ama kitu wanachotarajia isipokuwa tu kula na kufa.
But we, what we are suspecting,
Lakini sisi, kile ambacho tunagojea, kile ambacho tunatazamia,
and what we are looking,
Amen.
We are looking something greater.
Amen.
Tunatazamia mambo ambayo ni makuu sana.
You know, even what we are looking and what we are suspecting.
Unajua kile ambacho tunaangalia na tunatarajia.
Oh, even what God has promised us.
Kile ambacho Mungu ametuahidia,
Even he didn't promise angel.
Hata hakuahidi malaika.
So we are better.
Amen.
Kwa hivyo sisi ni tu zaidi ya malaika.
Amen. Amen. Amen.
Even you are not looking that you want to go God to take you in the state of angels.
Hata hutarajii ama hungojei Mungu akuchukue ati akuweke hali ya malaika.
No.
Hapana.
Where he want to keep you,
Pale anataka kukuweka
to be like him.
Ni kuwa kama yeye. Si kuwa kama malaika, ni kuwa kama yeye.
Kuwa yeye. Amen. Amen.
Even when he was creating a man,
Hata alipokuwa anamuumba mwanadamu,
he didn't say, "Let us create man like an angel."
Hakusema ya kwamba hebu na tumuumbe mtu mfano wa malaika.
Let us create a man of our own image
Hebu na tuumbe mtu wa sura yetu
Amen.
and our likeness. Mfano wetu.
Na mfano wetu.
When he created, he didn't create with them.
Alipoumba hakuumba pamoja na wao.
He created himself.
Aliumba akiwa pekee.
Amen.
A man of his own image.
Mtu wa sura yake mwenyewe.
Amen.
I was thinking,
Nilikuwa nafikiria
if the brethren or those who are there before us,
kama wandugu wale ambao walikuwa mbele zetu.
Do you know there is a people who live another time
Unajua kuna watu wengine waliishi nyakati zingine
when there is no Bible,
wakati hakukuwa Biblia,
and they believe God without something they can refer.
Na walimwamini Mungu bila kuwa na kitu ambacho wakiangalia.
And there is nobody they can copy. So and so he believed it there. No.
Na hakukuwa mtu ambaye wangeiga.
But we,
Lakini sisi,
Amen.
We have other brethren, other believer of another age.
Sisi tunawaaminia wengine wa nyakati zingine.
Now listen.
Sikiliza.
You see now what God has promised us.
Unaona sasa Kile Mungu ametuahidia,
He has already promised us what is written here.
Ametuahidia kile ambacho kimeandikwa katika Biblia.
Do you believe that?
Naamini hivyo.
Even in many things we see now,
Hata mambo mengi ambayo tunaona sasa yako katika Biblia, Yameandikwa katika Biblia.
about tunayaona, it is here. It is written here. Huh? You know, he didn't write to Moses.
Najua Hakumwandikia Musa.
When you see a bush burning,
ati ukiona kijiti kikiwaka Uamini.
you believe. It was not written, but he see it and It attracted him and he believed it.
Haikuwa imeandikwa,
And he knew God is in that bush.
Lakini Musa aliona kijiti kikiwaka, akaamini kwa sababu Mungu alikuwa katika kijiti hicho.
How much can we believe many written here? And we see it.
Basi nasi ni zaidi je mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki tunaweza kuamini?
Why we not attracted by the word?
Kwa nini sisi hatuvutiwi na neno?
And then we stop and stand and look the Bible.
Alafu tusimame na tuangalie Biblia.
Amen.
Because it has already attracted us.
Kwa sababu tayari imetuvutia.
This Bible,
Biblia hii
it is God.
ni Mungu.
And what he has already said here, it has already come to pass.
Na kile tayari amesema hapa katika Biblia hii tayari kimekuja kupita.
Hata kimetimia.
Kimetimia.
We are living this day in all prophecy and all fulfillment of the prophecy of these days.
Tunaishi wakati ambao ahadi zote na unabii wote umetimia.
Let us read the Bible in the book of John, John chapter 15.
Some katika Biblia kitabu cha Yohana 15.
15,
Yohana 15
verse 16.
aya 16.
We are reading. You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth the fruit, that your fruit should remain, that whatsoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
Amen. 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 Amen.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda
You do you see now?
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
You see now, he say here,
Naona sasa anasema hapa
he has already choose you.
tayari amekuchagua,
He has already ordained you.
tayari
Huh? Amekuteua.
Amekuteua.
He ordained you that you should go and bring fruit.
Amekuteua ya kwamba mwenende na mlete mazao ama matunda.
Huh? You know, he's saying about, when he say fruit,
Wakati anaposema matunda,
you know there is only fruit his meaning.
kuna matunda yale yanamaanisha
It is the fruit of the Holy Spirit.
ni matunda ya Roho Mtakatifu.
That to say, because he chose you and ordained you to bring much fruit.
Hiyo ni Hiyo ni kusema ya kwamba kwa sababu alikuchagua na akakuteua kumletea matunda mengi,
Then you will bring it.
Kwa hivyo ni kusema utazaa matunda hayo.
Because he has already chosen you.
Kwa sababu tayari amekuchagua.
And he chose you to bring more much fruit.
Na alikuchagua ili uzae matunda mengi.
And that fruit is fruit of the Holy Spirit.
Na matunda hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Then he has chosen you and ordained you to be filled.
Alafu amekuchagua na amekuteua ujazwe.
So you will bring fruit.
Ili uzae matunda hayo.
The Spirit will be in you and the Spirit bring that fruit through you.
Roho atakuwa ndani yako na Roho huyo atazaa matunda kukupitia.
Because God has already done it.
Kwa sababu tayari Mungu amelitenda jambo hilo.
Like healing.
Kama kuponywa ama uponyaji.
Your healing
Uponyaji wako
was done before the foundation of the world.
ulifanyika kabla ya misingi ya ulimwengu.
You are healing.
Amen.
Yaani kuponywa kwako.
So you are healed.
Amen.
Kwa hivyo uliponywa.
It is you are not asking God to heal you.
Umuulizi ama humuombi Mungu sasa akuponye.
He has already.
Kwa sababu tayari amekuponya.
Amen.
So because he has already done it, he has already do it, he has already finished your salvation, your healing.
kwa hivyo Na kwa sababu amefanya mambo hayo, tayari amekuponya, amekuokoa na yote.
Your healing,
uponyaji wako,
you are not asking God to heal you.
Sasa humuombi Mungu sasa akuponye.
It is you to go and to receive your healing.
Ni wewe uende, umwende, Uende na upokee uponyaji wako.
It is to go now to pick it.
Amen.
Ni kwenda na kuchukua.
Amen.
It is there.
Uponyaji uko hapo, uko pale.
Yeah. It is there.
Uko pale.
He gave Abraham the land before Abraham knows that there is a land.
Alimpa Ibrahimu nchi kabla Ibrahimu kujua ya kwamba kuna nchi.
And when he was calling Abraham, he was calling him because he wanted Abraham to inherit that land.
Na alipokuwa anamuita Ibrahimu, alikuwa Ibrahimu aende akarithi nchi hiyo kwa sababu nchi ilikuwa hapo, ilikuwa tayari hapo.
Amen. Amen.
When God say anything, you must believe it is there.
Mungu asemapo kitu chochote uamini ya kwamba kiko.
Listen.
Sikiliza.
Now,
sasa
he created a man.
Aliumba mwanadamu.
And then God then he prepared the place of to keep that man.
Alafu Mungu akatayarisha mahali pa kumweka mtu huyo.
Amen.
That place is there.
Mahali pale pako.
And then that man go to that place.
Alafu huyo mtu anaenda mahali hapo.
Amen.
So if God could tell that man, you just believe your land is there.
Sasa kama Mungu angemuuliza mtu amini tu kwa sababu nchi iko.
God was lying for that man, or he was telling him already what is there.
Mungu alikuwa anamdanganya mwanadamu ama alikuwa anamwambia kitu ambacho kiko.
Then he could tell that man, you go and pick your land.
Mungu angemwambia mwanadamu, basi ni wewe nenda na ujinyakulie nchi.
Because it is there.
Ujitwalie nchi kwa sababu iko.
And God who promised us everything, then that he promised is there.
Na Mungu ambaye ametuahidia yote, ametuahidia kwa sababu yako.
That thing they are there.
Mambo hayo yako.
Why he choose me? Why he choose you?
Kwa sababu alinichagua mimi.
Kwa nini akuchague? Why he choose you?
Kwa nini anichague na akuchague?
He choose you because there is something there for you.
Alikuchagua kwa sababu kuna kitu pale chako.
He keep it before. He put it there before.
Na alikiweka huko kabla yako wewe kuwa.
Amen.
He choose you.
Alikuchagua
for that.
Alikuchagua kwa sababu ya hicho.
That paragraph is talking about the Holy Spirit now.
Aya hiyo inanena juu ya Roho Mtakatifu.
Let me add another one, 18.
Hebu niongeze tena 18.
If the world hate you,
Ulimwengu ukikuchukia,
if the world hate you,
ulimwengu ukikuchukia,
oh listen.
Sikiliza.
If you are not hated,
ikiwa huchukiwi,
if you are not hated, there is something wrong with you.
ikiwa huchukiwi, Kuna kitu kasoro ama kibaya na wewe.
Because that is the Bible.
Baya na wewe, na hiyo ni maandiko.
Amen.
You must be hated.
Lazima uchukiwe.
Amen. Ni kweli. It is true.
Ooh.
Amen. Yeah. Yes.
I don't know how I will put those words.
Sijui nitaweka maneno hayo aje.
Let me put it Like this because
Hebu niweke maneno hayo hivi
I lack words.
kwa sababu ninakosa maneno, napungukiwa na maneno.
Ninapungukiwa. Is a greater, greater hatred. You must be hated by the world.
Amen.
Ni uchukiwe na uchukiwe vibaya sana na ulimwengu.
Amen.
Yeah. When you see you are hated terribly,
Ukiona ya kwamba umechukiwa vibaya sana,
you are on the way to heaven.
basi wewe jua ya kwamba u njiani mwa mbinguni.
Amen. Amen.
It is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
But if you see
Lakini ukiona wanakupenda,
they love you, they have already. Have you ever seen where all the time where rat pass?
Ushawahi kuona pahali njia mahali pia panya wanapita kila wakati?
Njia ya panya. They are like
Huko juu, huko ndarini.
You know they pass there until it dry. And
Unaona panya wanapitia pale mpaka panakuwa pakavu kabisa na kuchafua hiyo njia.
Because they walk every time.
Kwa sababu kila wakati wanapitia hapo, hiyo ni njia yao.
Is a route. And the world people, they have already make a path for to your house. They have already
Na watu wa ulimwengu tayari wamekausha njia ya kuja kwako,
to come to you.
Kuja kwako kutembelea.
You are one of them.
Wewe ni mmoja wao.
You are not hated. If the world hated you,
Ulimwengu ukikuchukia,
you know that it hated me before it hated you. Umenye.
Mjua ya kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Matarĩ marakumena we. Niĩ nĩmambĩte kũmena.
Before they hate you, they had hated me before.
And because I was in him, then if they hated him, even me they hated me again.
Na kwa sababu nilikuwa ndani yake, walipomchukia hata nami walinichukia.
Amen. Kweli. That is
19.
19.
If you are of the world, the world love his own. I don't want to read it out.
Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Si unge unawapenda.
Ah, listen. If you are of the world, ukiwa wewe ni wa
Ukiwa wewe ni wa ulimwengu,
the world loved his own.
Ulimwengu unapenda walio wake.
That's why they love you.
Ndipo ulimwengu unakupenda kwa sababu wewe ni mmoja wao.
Because you are one of them. But because you are not of the world again. That is another statement.
Lakini kwa sababu wewe si wa ulimwengu, huo ni msemo mwingine sasa.
Hiyo ni huo ni msemo mwingine Unatuhusu.
Kando na huo.
Amen.
But because you are not of the world,
Lakini kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu,
but I have chosen you out of the world.
lakini nimewachagua kutoka ulimwenguni.
Therefore the world hated you.
Kwa hivyo ulimwengu unawachukia.
Already chosen you. Amen.
I chosen you.
Amen.
Ndio sababu anawachukia.
Nimewachagua.
Amen. Glory.
You know, the word of God must come to fulfill.
Unajua neno la Mungu ni lazima litimie.
Amen.
One time I was asking God,
Wakati mmoja nilikuwa nauliza Bwana,
why people they hate me like this way?
kwa nini watu wananichukia hivi?
All the time.
Kila wakati,
They don't love me. They hated me.
kila wakati ni chuki mtupu.
I have never done anything.
Hawanipendi. Na sijawahi kuwatendea chochote.
Tell me.
Niambie.
Aliniambia,
Aliniambia,
because you have passed from death unto life.
kwa sababu tayari umepita mauti ukaingia uzimani.
Amen.
I raised my hand and said, thank you, Lord.
Nikainua mikono yangu na kusema asante Bwana.
Let them continue hating me because I have passed from death unto life.
Hebu na waendelee kunichukia. Kwa sababu nimepita mautini nikaingia uzimani.
Amen. Asante.
We cannot have anything in common with them.
Hatuwezi kuwa na mambo Sawa sawa na wao.
Even I could try to give them work for my field, they cannot come.
Hata kama ningewapatia kazi shambani mwangu hawangekuja kwa chuki.
They couldn't.
Hawangekuja
Even if I give them much money than others, they cannot come.
Hata kama ningewapatia pesa nyingi zaidi kuliko wale wengine hawangekuja.
I asked one person one day, why even if I call you to come to work for me and I am paying good, why don't you come?
Nilimuuliza mtu mmoja, kwa nini na ninalipa vizuri kuliko wale wengine na waita lakini hamuji? Kwa nini?
He tell me, you know what?
Kaniambia, Unajua nini?
We cannot come there.
Hatuwezi kuja huko.
Even if you pay more.
Hata ukilipa ghali zaidi.
Because we hate your religion.
Kwa sababu tunachukia dini yako. Ameongea.
I say, okay, thank you to hate my religion.
Sasa nikamwambia asante kwa kuchukia dini yangu.
Again we fear.
Tena tunaogopa sana.
You will come and preach to us, then you convert us to change our religion. We cannot come.
Alafu utakuja, tukija utatuhubiria, alafu tuachane na dini zetu na tujiunge na wewe.
Utatubadilisha. So we cannot come.
Utatubadilisha.
You stay with your job.
Wewe kaa na kazi yako. Basi tukae hivyo.
Do you see that life?
Unaona maisha hayo?
And you know how people, they love money.
Na unaona jinsi watu wanavyopenda pesa.
And they look job.
Na wao huwa wanatafuta kazi.
Instead somebody come me, I pay him money. And a lot of money.
Baada ya mtu kuja kwangu na nimlipe vizuri kuliko wengine,
Better he move from here, he go Gacharage.
Ati afadhali atoke hapa aende mpaka huko Gacharage huko juu kabisa.
And what he got to get there.
Na kile ameenda kutafuta huko Gacharage ni kidogo.
Do you see how Satan mistreat people?
Unaona vile ibilisi anavyo watesa watu ama kuwaongoza vibaya.
But we thank God.
Lakini tunamshukuru Bwana sana.
We are continuing that scripture, verse 27.
Tunaendelea na andiko hilo aya ya 27.
And ye also shall bear witness because you have been with me from the beginning.
Amen.
Nanyi pia
Amen.
mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami.
Written, we are with him who from when?
Yeah.
Recently.
Tumekuwa naye kutoka lini? Hapana.
We are in him last revival.
Tumekuwa naye tangu ufifio uliopita.
Since the beginning.
Nasema tangu mwanzo.
Tangu mwanzo we are with him.
Tangu mwanzo tumekuwa na yeye.
Not today.
Si leo.
Oh, I want you recognize yourself when you see you are in this way.
Nataka ujitambue wewe mwenyewe kwa kujiona, ukijiona katika njia hii.
Ukijiona ukiwa kwa hii njia. Appreciate with all your heart.
Kuwa na furaha sana moyoni mwako.
If they hate me,
Wakinichukia,
that's one sign to show me, oh, so I am not of this world.
Hiyo ni ishara moja ya kunionyesha ya kwamba mimi si wa ulimwengu huu.
Oh, and then God correct you there.
Alafu Mungu akakuokota huko kutoka huko, akakuokota na akakuleta kutoka huko.
He gather you from there. Is that good God?
Si ni Mungu ni mwema?
Where you are living there to those world people.
Mahali ulikuwa unaishi huko na watu hao wa ulimwengu, akakutenganisha na wao.
He separate you from there.
Amen.
Amen.
And he gathered me from this side.
Nami akanichukua kutoka upande huu mwingine,
He separated me from another people there.
naye akanitenga na watu wengine upande huo, na wewe upande huo.
And you there. He knows you and he knows me.
Anakujua na ananijua, akatuleta pamoja,
He bring us together. He bring us together
akatuleta pamoja
because we are in him.
kwa sababu tulikuwa ndani yake.
Amen.
Oh, he give me another good fellow.
Akanipa jamaa mwingine mtamu sana, mzuri sana.
Amen.
Even if He give me something,
Hata akinipa kitu
he don't wait me to give him.
hanigojei tena nami nimpe tena.
Oh, not there.
Si huko.
There, if they done you something,
Huko ulimwenguni ikiwa amekutendea kitu lazima utalipa.
you will pay.
Yeah, that is true. Amen. Kweli. Amen.
If they attend your function,
Wakija katika sherehe yako,
if they have their function, they are waiting you to pay.
ikiwa wao wana sherehe wanakugoja nawe uende ukalipe. Nilikuwa kwako.
It is tit for tat.
Ni jino kwa jino.
Lakini kwetu,
Ni ukweli.
Lakini kwetu si hivyo.
If you give me a cloth, you are not waiting me to give you a cloth.
Ukinipatia mavazi usinigojee pia nami nikuletee.
Because my father has told me.
Usinigojee. Kwa sababu Baba ameniambia.
Baba yangu. He has already told me, yeah, you are blessed because you are the one who has gift.
Baba ameniambia ya kwamba wewe ndio umebarikiwa, wewe ndio umebarikiwa, wewe unabarikiwa kwa sababu wewe unapeana.
Wewe umebarikiwa maana wewe ndio umepeana.
Amen. Amen. Amen.
If we come to realize that,
Tukija tu kugundua hiyo,
who is blessed?
yule ambaye amebarikiwa
Anabarikiwa ni nani? Is the giver.
ni yule ambaye anapeana,
It is not the one who receives.
si yule ambaye anapokea.
If I understand that,
Sasa mimi nikijua hivyo tu,
I will not be a receiver. I will be a giver.
mimi sitakuwa wa kupokea, mimi nitakuwa wa kupeana.
So we will be a giver.
Kwa hivyo zote tutakuwa wapeanaji wa kutoa.
Sisi tutakuwa Yeah, then we are blessed.
Basi tutakuwa tumebarikiwa.
If you give me, I am not blessed. Okay, I will receive it, but I know I have no blessing.
Ikiwa wewe utanipa, nitapokea, lakini nitajua ya kwamba mimi sijabarikiwa, baraka ni zako.
And the one who blessing you, na yule anakubariki is not a human being.
Kwa sababu yule anayekubariki, yule anayekubariki si mwanadamu, ni Yehova mwenyewe.
Is Jehovah. So if we come to realize that, we will be a giver, not to receiver.
Kwa hivyo tukija kutambua hivyo, hatutakuwa watu wa kupokea, tutakuwa watu wa kupeana.
Twamenya ũguo tũtigũtuĩka amũkĩri, tũgũtuĩka aheani.
Amen. Help us, Father. Amen. Help us. Amen. Thank you.
Ooh, we are not of this world. We are with him since the foundation of the world.
Sisi si wa ulimwengu huu, tumekuwa pamoja naye tangu ama kabla ya misingi ya ulimwengu.
Amen. Amen.
Now we can say,
Sasa tunaweza kusema
surely, now he's not talking parable, he's talking
kabisa kweli,
Amen.
plainly. Rĩu ndararia na thimo, rĩu araria kũrĩ ithuĩ kiumbũro.
sasa haongei, sasa haongei kwa mithali, anaongea wazi wazi.
Amen.
And now you see the picture clear.
Kabisa.
Alafu unaona picha yenyewe sawa sawa vizuri.
Unaona picha You realize, sure, I was with him.
Hata unatambua ya kwamba nimekuwa pamoja naye.
Yes, you are with him before.
Nilikuwa naye awali.
Yeah, that's why you are here this evening.
Ndipo uko hapa jioni ya leo.
That's why you are in this way this evening.
Ndipo uko katika njia hii jioni ya leo.
Because God has already pulled you and bring it you here.
Kwa sababu Mungu tayari amekuvuta na amekuleta hapa.
Yeah. Oh, my sheep hear my voice.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu.
Yeah. You cannot hear if you are not the sheep.
Hauwezi kusikia sauti hiyo ikiwa wewe si kondoo.
He come for his own.
Alikuja kwa watu wake mwenyewe.
He come to look his sheep.
Yeye alikuja
Kwa ajili ya kondoo zake.
kwa ajili ya kondoo zake.
Hey, brother.
Amen.
Let's go another scripture, John 6, chapter 6.
Tuende katika maandiko mengine, Yohana 6.
Amen.
Huh?
Thank you, Father.
Oh, brother. You see, you know God is in our midst.
Ndugu,
You take it.
Lightly like this.
Unajua ya kwamba Mungu ako miongoni mwetu na wewe unachukua tu hivi hivi rahisi rahisi hivi.
Don't suspect God to come, then you know there is God in our midst because he moved this roof and throw there.
Usimtarajie ati Bwana aje ati ujue ako miongoni mwetu atakapochukua paa hii na kuing'oa.
No. In a simple way.
Amen.
Na ni katika njia ya urahisi.
Amen.
Do you see one time he covered us here with a cloud?
Amen.
Uliona wakati mmoja alitufunika hapa kwa wingu.
Mliona hiyo picha? How many people see that picture?
Ni watu wangapi? Watu wangapi?
When God cover us here.
Ni wangapi? Watu wangapi?
Not another roof, not another roof.
Watu wangapi waliona wakati huo Mungu alitufunika kwa wingu, akatufunika kwa wingu?
This He covers with a cloud.
Ni wangapi wameona picha hiyo?
Amen.
And it is not our eyes sees, it is the camera of the phone.
Na si macho yetu yaliona, ni jicho la kamera.
And this is technology of a human being.
Na hii ni kazi, ni maendeleo ya ama teknolojia ya mwanadamu.
Yeah. To make you to believe.
Amen.
God wanted to make you to believe.
Amen.
If he can use something like this, something don't, it is not life.
Ikufanye uamini kitu ambacho si hai,
Amen.
And take the picture.
Alafu kinachukua picha.
And you who is living life,
Na wewe ambao uhai,
and God didn't come to talk to the phone. He comes to talk to you.
Na Mungu hakuja kunenea simu, amekuja kunenea.
Do you see now God of John the Baptist, he can do something.
Unaona sasa Yohana, Mungu wa Yohana Mbatizaji anaweza kufanya kitu.
Amen. Amen.
You see, the one who say he can make this stone to be children of,
Yule ambaye alinena kusema ya kwamba anaweza kugeuza mawe yawe watoto wa Mungu,
he can make this phone to be a child of God.
Hata anaweza kufanya simu hii kuwa mtoto wa Mungu.
Anaweza.
He had power.
Ana uwezo huo.
It lay like this,
Simu hiyo inakaa hivyo,
then it started without anybody,
alafu inaweza simama hivi bila mtu yeyote,
and then it start changing, changing
alafu ianze kubadilika na kubadilika
to become something.
iwe kitu,
Then it have leg,
alafu ona imekuza miguu,
hand,
mikono,
then it jumped there down.
alafu iruke hapo chini.
You are watching.
Na wewe tu unaitazama.
Then it come near you, tell you, you just extend, I want to stay here.
Alafu simu hiyo ikwambia wewe songa songa, nataka kualia hapo.
Oh, many people, they cannot sit here, they run away.
Watu wengi hawangekuwa sasa hapo, wangekuwa wametoroka kabisa.
Atĩ nĩ thimũ ĩranjĩra thonga thonga. Na nĩ mũndũ. Gũkũ nĩ kwa ngoma.
And it is not a person. I flee because this place is demoniac.
He can do.
Naweza.
He do his heart, he had power.
Ako na uweza.
Who talked to Moses in is a bush?
Ni nani aliongea na Musa kule kijitini?
Nigetha akakiaririe.
Ni kijiti kilinenea Musa.
Who speak to Brother Branham to that tree?
Ni nani aliyemwongelesha ndugu Branham kule mtini?
And he ran away. Did he run?
Na nabii akatoroka.
He ran away and he go quickly to the house and
Alitoroka na kujificha ndani ya nyumba.
Amen.
The mother think the boy was bitten by snake.
Mama akafikiria ya kwamba ama akadhani ya kwamba mwanawe ameumwa na nyoka.
He said there is somebody there in the tree talk with me. There, that tree there.
Akasema huko katika mti ule kuna mtu ambaye ameniongeleshea huko. Simuoni.
Amen.
And he fear.
Na akaogopa sana.
God, but the goodness of God,
Lakini uzuri wa Mungu,
he chooses something like you.
Amen.
anachagua kitu kama wewe.
Amen.
And God talk.
Alafu Mungu ananena
Amen. Amen.
Then you cannot fear.
ili usiogope.
In that way, you can ignore God.
Kwa njia hiyo, Kwa njia hiyo sasa unaweza kumpuuza Mungu.
And in that way, he can heal you.
Na katika njia hiyo anaweza kukuponya.
Amen.
He can even save you.
Hata anaweza kukuokoa.
The Holy Spirit healed the people in the wilderness in brass serpent.
Roho Mtakatifu aliwaponya watu kule jangwani
Kanyoka wa shaba.
Kwa nyoka wa shaba.
Anyone who look here,
Yule yoyote atakayetazama hapa
he will be healed.
ataponywa.
Amen.
And it is a brass serpent.
Alikuwa nyoka wa shaba.
Where did they get that one?
Walitoa huyo wapi?
They are the one who have those things to make that brass serpent.
Ndio walikuwa na vitu hivyo vya kutengeneza nyoka huyo wa shaba.
They correct. Hey, you give, bring it to us. You bring it to us. You bring it.
Kasema wewe leta sehemu yako na wewe leta yako na wewe leta yako.
And then Moses molded it.
Alafu Musa akayeyusha na akatengeneza.
And then the next day he said, "Thus say the Lord.
Siku iliyofuata akasema, Bwana asema hivi,
Anybody want to be healed,
yeyote anayetaka kuponywa
he must look this one.
na atazame nyoka huyu,
Then he will be healed."
naye atapona.
God was healing you through the serpent.
Mungu alikuwa anawaponya kupitia huyu nyoka.
But when you have it, when you have that brass,
Lakini ulipokuwa na shaba hiyo,
that is yours.
Shaba hiyo ni yako,
It could not help you.
Haingekusaidia.
But the moment it moved from you, then it come on the God's hand.
Lakini wakati tu inatoka mikononi mwako na ikachukuliwa na mikononi mwa Bwana,
It can done wonders.
Sasa inaweza kufanya miujiza,
Because now it is on God's hand.
Kwa sababu sasa shaba hiyo i mikononi mwa Mungu.
Amen.
Ah, if it is a brass serpent, I will not look that. Even I have it at home, which I didn't give them. Then I will look that one.
Ikiwa ni nyoka tu wa shaba, mimi sitaangalia huyu.
You will die.
Mimi niko na shamba huko kwangu nyumbani. Utakufa ukiangalia hiyo.
That is true. Kabisa.
You will die. Surely I tell you, you will die.
Utakufa.
Kabisa. Ni kweli. Amen. You must obey the word.
On Thursday,
Alhamisi
somebody called me on the phone.
Mtu alinipigia simu.
The brother, remember my husband, he's on the hospital.
Niambia, ndugu, Mkumbuke bwana yangu kwa sababu ako hospitalini.
I get a call. Nimepigiwa simu.
Nimepigiwa simu.
He's on hospital in ICU.
Ako hospitali katika chumba cha watu mahututi.
I don't know what happened.
Sijui ni nini kilifanyika.
And when he get out from our house in the morning, he was okay.
Na alipotoka nyumbani kwetu asubuhi hakuwa na pahali popote pabaya, alikuwa sawa.
So now I am rushing to the hospital.
Sasa nakimbia hospitalini, lakini tafadhali, Tafadhali mkumbuke mume wangu,
But please remember my husband. Even he's not talking.
Hata haongei.
Then
Sasa
I tell sisters, we are with the sister, let us pray for this one.
Tulikuwa na dada, Tulikuwa na wadada fulani, nikamwambia hebu na tuombee huyu, Alafu tukaomba.
Na wadada. And then we pray. That same night,
Usiku huo huo
he became normal.
Akapona na akawa sawa sawa,
And then he was removed to ICU.
Na akatolewa huko kwenye chumba cha watu mahututi.
He was taken to the ward.
Sasa akapelekwa wadi yenyewe.
He is talking now.
Alikuwa anaongea sasa.
Eh? You see?
Unaona?
So now, yesterday then I was calling that sister. I want to know how the husband is now.
Sasa jana nilikuwa nampigia dada huyo simu nijulie hali mumewe.
He didn't take call.
Hakuchukua simu.
Then he come to call me yesterday at night.
Alafu akaja tena kunipigia simu usiku wa jana.
He was telling me, Now I am telling you what is going on. He is okay.
Sasa nataka sasa nataka Sasa nataka kukujulisha vile mambo yako.
Since he prayed, he's okay.
Sasa yu sawa kabisa.
He's not on ICU, he's on ward. He's talking, he's eating.
Sasa hayuko katika chumba cha watu mahututi, ako katika ward, anakula, anaongea.
Oh, brother.
Ndugu,
There was no earthquake.
Huko hakukuwa Mahali hapo tulikuwa tunaombea hakukutetemeka ardhi, ardhi haikutetemeka.
Where we pray, there is no earthquake. In a simple prayer,
Katika tu maombi rahisi,
and we finished, and then we continue with our business.
na tukamaliza, Alafu tukaendelea na shughuli zetu.
Eating. Do you see? It's God.
Unaona ni Mungu
And He will do it.
Na atafanya.
Amen.
We are reading.
Tunasoma.
I will let you to go home. I will come to finish.
Nitawaachilia mwende nyumbani kwa sababu siwezi kumaliza.
Chapter 6.
Yohana 6.
We are reading 64.
Tunasoma 64.
Yeah. But those are some of you that believe not. For Jesus knew from the beginning who they that believe not and who should betray him.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti.
He knows from the beginning
Alijua kutoka mwanzo yule atakayeamini na yule ambaye hataamini na yule ambaye atakayemsaliti.
who will believe and who will not believe and who will betray him.
Amen.
So we are not here by chance.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa bahati.
He knows us.
Anatujua
And he gathers for the purpose.
na anatukusanya kwa sababu fulani,
And he wants to do something with us.
na anataka kutenda kitu nasi.
You believe yourself like that.
Wewe amini hivyo.
Jiamini wewe mwenyewe.
Jiamini hivyo wewe mwenyewe.
We didn't know one another.
Hatukujuana mmoja na mwingine,
But the one who knows us,
lakini yule anayetujua
he know when I correct this one there, and I correct this there, I correct this there, then I bring them here together.
alijua ya kwamba yule nikimwokota kutoka huko na yule nimwokota kutoka huko na huko,
They will come to know one another.
alafu niwakusanya mahali hapa, watakuja kujuana mmoja na mwingine.
And we are in him before the foundation of the world.
Na tulikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu.
Amen.
Then don't talk evil about me.
Halafu kwa hivyo usiongee vibaya kunihusu.
You are not the one who choose me.
Wewe siye wewe ulinichagua.
Amen. That is true.
You are not the one. You are not the one. You are not the one bringing me here.
Si wewe ulinichagua, si wewe ulinileta hapa.
That is true. Kweli.
And be careful.
Na jihadhari sana.
Be careful.
Jihadhari.
Be careful
Jihadhari.
that something don't let to come to pass to you.
Ili jambo fulani lisije likatendeka kwako,
Lisije likaja. Because sometimes you are God bring you to talk about me.
sababu wakati mwingine
Labda Mungu alikuleta hapa uongeage juu yangu.
Pengine Mungu alikuleta hapa ili we unanisengenya ama kuongea maovu kunihusu.
Be careful.
Wewe jichunge.
God had only one purpose with you and me.
Mungu alikuwa tu na kusudi moja nawe nami, kwa sababu ana kusudi moja tu, ni mimi nifanane naye.
To be like him.
Amen. That is
He knows from the beginning. He knows Judas.
Alijua kutoka mwanzo, hata alimjua Yudasi, alimjua Petro, Alimjua Kleopa.
He knows Peter. He knows Cleopa. Oh, God see now.
Mungu
God see Cleopa has gift Given up.
Mungu akamwona Kleopa tayari sasa amejipeana.
And I know him and I have saved him. I cannot let him to reach to that business.
Na ninamjua na siwezi kumruhusu yeye arudie ile biashara ya kale.
Ndingĩtĩkĩra akinyĩra biashara nĩ ora. No nginya ndĩmũhĩte atanamĩkinyĩra.
I must go before him.
God hunt you before you reach that business.
Mungu anakuwinda kabla hujafikia biashara zako.
Because he knows you and he knows what will happen there.
Kwa sababu anakujua na anajua kitakachotendeka kwako huko.
And because Cleopa, they are ordained.
Na kwa sababu Kleopa alikuwa mteule
And they are chosen.
na walikuwa wamechaguliwa.
Asante Bwana.
When that man called Jesus,
Wakati huyo mtu aitwaye Yesu,
oh, God is good. Before they understand who is this man,
kabla yao kuelewa huyu mtu ni nani,
they are looking Jesus.
walikuwa wanamtazama Yesu hivi.
They are looking Jesus very, this man, they look him badly.
Walikuwa wanamwangalia kwa jicho macho mabaya makali.
Where do you, are you the stranger here?
Nataka kumaanisha wewe ndiye mgeni hapa.
Are you stranger?
Wewe ndiye mgeni.
The rumors, oh, it has already spread everywhere.
Na unajua uvumi umeenea kila pahali, kwani wewe hujui?
Where do you come from? You don't know what's going on.
Wewe hujui yanayotendeka.
Very sad.
Wakiwa na huzuni mwingi sana.
Even sometimes they can say, don't disturb us, you are looking at
Hata wakati mwingine wangesema acha kutusumbua wewe, wenda zako.
Then he rebuked them, you foolish,
Alafu akawakemea na kuwaita enyi wajinga, wapumbavu.
foolish, slow of believing, slow runner.
Enyi wapumbavu, msie amini haraka kwa haraka, kwa urahisi.
You slow runner, you.
Nyinyi ambao ni wana vichwa vigumu ambavyo havielewi mambo haraka.
Who is strange now? Jesus or Cleopa?
Sasa ni nani alikuwa mgeni, ni wao ama ni Yesu?
Cleopa, they are the one stranger for this thing. Jesus is not stranger.
Kleopa na rafiki yake ndio walikuwa wageni, lakini si Yesu kwa mambo haya.
You don't know.
Haujui.
Christ must suffer.
Hamjui ya kwamba Kristo ni lazima ateswe ama ateseke.
Lazima ateseke. He started Moses, he started prophet, even Moses.
Kaanzia na Musa na manabii akaendelea.
Because they are ordained to hear.
Na kwa sababu alikuwa wamekusudiwa kusikia,
When he continued talking,
alipoendelea kunena,
they feel their heart very good.
Alafu akasikia moyoni mwao vizuri sana, kwa sababu
Because they are ordained. Yeah, they are ordained to hear.
walikuwa wameteuliwa kusikia.
Because their face was sad.
Kwa sababu nyuso zao zilikuwa na huzuni.
After talking, their face they come bright.
Baada ya kuongea na Yesu, ndio kuongea na Yesu, nyuso zao zikachangamka.
They are bright. They are now start looking at this man very well. Even now they don't,
Sasa wakaanza kumwangalia vizuri, kumtazama mtu huyu vizuri.
even they don't want now fellowship to end.
Hata hawako wanataka ushirika uishe.
You man, this night.
Hebu wewe mzee, kunaelekea kuwa giza.
Kunaelekea kuwa, hey, we invite you here. We come, we can only go at night.
Tunakualika hapa kwetu, kuja tu, kuja tule.
They want him to continue with them.
Walikuwa wanataka aendelee pamoja naye.
It is not night. It is the fellowship they need. They need to continue talking.
Walikuwa wanataka ushirika uendelee, uendelee, uendelee.
If we can enter at our home and we stay.
Kama angeingia nyumbani mwetu na tukae.
Na tuketi. How? If we are feeling like that when we are walking, what about if we sit down with this man? It will be very good.
Na kama tunasikia hivyo tukiwa njiani tukiongea ongea, na basi akiingia kwetu na tukae, tutasikiaje?
No. This stranger, we cannot allow this stranger to go.
Huyu mgeni, Hatuwezi kumruhusu huyu mgeni kuendelea.
It is somebody to be invited.
Huyu ni mtu wa kualikwa kwetu.
It's good.
Ni mzuri, vizuri.
Oh, and he entered.
Na akaingia kwao.
I don't know how things change.
Sasa sijui mambo yalibadilikaje.
I don't know who prepared the chapati there.
Mimi sijui nani alikuwa ametayarisha mikate huko ama chapo.
I don't know because he blessed the
Hatujaambiwa chapo hizi zilikuwa zimepikwa na nani, lakini tunaambiwa ya kwamba alibariki.
We don't know who set this bread before them.
Hata hatujui ni nani aliwaletea mikate hii.
And Jesus,
Alafu Yesu,
Jesus, he hurried.
Yesu akafanya haraka.
Hey, let me bring it and I bless.
Hebu leta hizo chapo nizibariki.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Then Jesus take the bread.
Alafu Yesu akachukua chapo.
Thank you, Father,
Asante Baba
for to set this bread before us.
kwa kutuwekea mkate huu mbele yetu.
And you say everything we get,
Na unasema chochote tupatapo
we must thank.
Tushukuru
And we sanctify by prayer.
Na tuitakase kwa maombi.
In your name, bless this food you give us.
Katika jina lako, Hebu ukabariki chakula hichi ambacho umetupa. Amen.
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 Amen. Amen.
When they eat,
Walipokula,
their eyes open.
Macho yakafunguka.
And when they know him, he disappeared.
Na walipomjua akatoweka.
Amen. Thank you, Father.
They didn't know even which way he go.
Hata hawakujua amepitia njia gani.
Oh, but they know way. They know the way to go to Jerusalem.
Lakini walikuwa najua njia ya kurudi Yerusalemu.
And they know where they left the brethren.
Na walijua pahali waliwaacha wandugu.
They ran there and their brethren, you.
Wakakimbia huko na wakaambia wandugu, ninyi ninyi.
He's alive evermore. We are with him.
Yeye yu hai milele.
He's alive evermore.
Yu hai milele.
We are with him in a way.
Tulikuwa naye kule njiani.
And when he was talking,
Na wakati alikuwa na neno,
our heart
Amen.
roho zetu ama mioyo yetu, mioyo yetu ilikuwa inawashawasha ndani.
was burning within. They didn't dozing.
Hawakuwa wanasinzia.
Their eyes, they are bright.
Macho yao yalikuwa yamefunguka vizuri,
Because their heart, they are burning.
kwa sababu mioyo yao ilikuwa inawashawasha.
When you see you are dozing, you are not with us.
Ukiona ya kwamba wewe unasinzia, wewe jua ya kwamba hauko pamoja nasi.
Ndukoragwo hamwe na ithuĩ. As the heart they are burning and you are dozing. That burning of your heart cannot allow you to doze.
Amen.
Kuwakawaka kwa moyo wako hauwezi ukakufanya usinzie.
They are telling Jesus, it is now night.
Walikuwa wanamwambia Yesu, sasa imekuwa usiku.
And when the bread was open, they are blessed.
Amen. Amen.
They don't remember night anymore. They go back to Jerusalem at night. Hallelujah.
Na wakati walifunguliwa macho hawakuona usiku tena, walirudi na wakaenda mpaka Yerusalemu.
Ooh, no darkness anymore.
Hawakuona giza tena.
No fear anymore.
Hawakuwa na hofu.
His life evermore.
Yeye ni hai milele.
And we are with Jesus.
Na tuko pamoja na Yesu.
Almost 200.
Tumekuwa pamoja na Yesu kwa muda wa miaka 2000.
2000 alive.
Akiwa hai.
Not 30 days. Si siku tatu.
Si siku 30.
Almost 2000.
Kama miaka 2000.
We are with Jesus.
Kama miaka 2000 tumekuwa na Yesu.
We have seen his character.
Tumeona tabia yake.
Amen.
He blessed people.
Yeye huwabariki watu.
When we are seeing,
Ameshabariki watu tukiona.
we see he heal people.
Ameponya watu tukiona.
We see casting demons.
Tumemwona akifukuza pepo.
And those who God has delivered, they are there. They are still
Na wale watu ambao Mungu amewakomboa wako hapa. Wako.
That is something can tell us he is in our midst.
Hayo ni mambo ambayo yanaweza kutuonyesha kabisa miongoni mwetu.
Hiyo ni jambo la kutuambia ako miongoni mwetu.
Ako miongoni mwetu. Amen.
No person can rebuke demon.
Hakuna mtu ambaye anaweza kufukuza pepo. Hakuna mtu ambaye anaweza kufukuza pepo.
It is only Jesus himself.
Yesu peke yake.
Amen. Amen.
He is in our midst. Our gathering is not gathering of the people.
Kusanyiko letu si kusanyiko la wanadamu.
It is gathering of God and his people.
Ni kusanyiko la Mungu na watu wake.
Amen. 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 Amen.
He knows us.
Anatujua.
He said to his disciple, I know you. I know you from the beginning. Who believe and who not believe, and who betrays me.
Aliwaambia wafuasi wake ya kwamba ninawajua na niliwajua tangu mwanzo.
Amen.
Na nikajua yule atakayeamini, yule hataamini na yule atakayenisaliti.
When you see you go back to the world,
Ukiona ya kwamba umerudi ulimwenguni
and Jesus never follow you, na Yesu hakufuati, you are not of his.
na Yesu hakufuati, Wewe si mmoja wake.
He could not let Cleopa to go to the city because
Angemwachilia Cleopa waende warudi.
Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Yes.
When the 70 go, he didn't bother, he come back to the even you want to go, let them go. They are not mine.
Wale 70 waliporudi nyuma, hakujishughulisha na wao. Alisema waende kwa sababu hawakuwa wangu.
He knows them.
Aliwajua.
Those are not believers, let them go.
Hawa sio waaminio, hebu na wapotelee mbali.
But because he knows Cleopa,
Lakini kwa sababu alimjua Cleopa,
he cannot let Cleopa to go. He go and bring Cleopa, he use you.
Hangemruhusu Cleopa arudi nyuma, alikimbia mbele yake na kumrudisha.
Listen, did Jesus say to Cleopa, I am he?
Na Yesu alimwambia Cleopa, unajua mimi ndiye.
Aliwaambia mimi ndiye. What did he do? He take the scripture.
Aliwaonyesha tu neno.
If he want to make you to know him, kama anataka umjue, he testify himself through the scripture.
Kama anataka umjue,
He quoted the scripture.
Yeye anakunenea kwa maandiko.
Ananukuu maandiko. Because he is the word.
Kwa sababu yeye ndiye neno.
And he is in his word.
Na yeye yako katika neno lake.
And there is no other way he can open your eyes.
Na hakuna njia nyingine yoyote anaweza kukufungua macho.
He didn't tell Cleopa, I am he.
Hakumwambia Cleopa ati mimi ndiye.
No, he started from Moses.
Alianza kutoka Musa.
He was with Moses. He was with the prophet.
Alikuwa na Musa. Alikuwa na manabii.
He was with David.
Alikuwa na Daudi.
I am the same yesterday, today and forever.
Mimi ndiye jana, leo na hata milele.
Who was Moses? His servant.
Musa alikuwa nani? Alikuwa mtumishi wake.
The prophet are who?
Manabii walikuwa akina nani?
They are his servant.
Walikuwa watumishi wake.
Amen, amen.
Thank you. You see God, you just believe God is in our midst.
Wewe muamini Mungu ya kwamba ako miongoni mwetu.
He's not a man.
Si mtu, si mwanadamu.
He's God. He's a living God.
Ni Mungu.
He keep his word.
Na yeye huweka neno lake.
He collect us, he gathers from there, then he brings us here.
Alituokota huku na yeye akakutusanya hapa.
Amen. Amen.
What did you do then he called you? Nothing.
Nini ulichofanya ili akuokota huku na kukuleta hapa?
Nothing.
Hakuna.
He do it.
Yeye alifanya hivyo.
He do it.
Kwa hiari yake alifanya.
And why he does it?
Na anafanya hivyo kwa nini?
Because he knows you.
Kwa sababu anakujua.
He knows you.
Anakujua.
And he promises, I will never forsake thee.
Na alituahidi, Sitawaacha kamwe.
I will be with you until the end of the age.
Nitakuwa pamoja nanyi katika mwisho wa dunia.
And he does things. And he does things.
Na
He does things in our midst. To show us he is in our midst.
Na anafanya mambo miongoni mwetu kuonyesha ya kwamba ako miongoni mwetu.
There is no medicine can heal.
Hakuna dawa yoyote ambayo inaweza kuponya.
There is no doctor can heal.
Hakuna daktari yoyote ambaye anaweza kuponya.
Either your healing pass through doctor is God.
Hata ikiwa uponyaji wako unapitia katika daktari, Mungu.
If it passes through the medicine is God.
Hata uponyaji wako ukipitia kwenye dawa, ujue kwamba ni Mungu.
Amen.
Hata kama imepitia dawa ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
We cannot take the glory of God to the medicine.
Hatuwezi kuchukua utukufu wa Mungu na tuupeleke kwa dawa, tutukuze dawa.
We cannot take the glory of God to the doctor.
Hapana. Hatuwezi.
We take the glory to God.
Tunapeleka utukufu wetu kwa Bwana, si kwa kingine chochote.
If you will accept God in that way, Kama mtakubali Mungu na njia hiyo, you will see something you have never seen.
Kama ungemkubali tu Mungu kwa njia hiyo, Utaona mambo ambayo hujawahi kuona tena.
He wants us to appreciate.
Anataka tuwe na shukrani.
Tushukue, tukubali.
Tukubali hiyo
If we say I am in your midst, believe it 100%.
Akisema ya kwamba ako miongoni mwetu, uamini hiyo 100%.
Because the Bible proves.
Kwa sababu Biblia inathibitisha.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Without knowing what he will do,
Bila kujua atakayofanya,
atafanya nini, we see he do it.
Tunamwona akifanya.
Let me read the last scripture.
Hebu nisome andiko la mwisho.
Are you listening what I am saying?
Nasikiliza ninayosema.
We are gathered by God.
Tumekusanywa hapa na Mungu.
Even who is here,
Kila mtu ambaye aliyeko hapa amekusanywa hapa na Mungu.
he is gathered by God.
Thank you, Father. Amen.
Listen.
Sikilizeni.
How much he can gather those he foreknow for his, because of for his, for goodness.
Ni jinsi ipi?
Ni jinsi namna gani anaweza kukusanya wale aliowajua kwa ajili ya uzuri wake na ni wengi.
Namna gani?
Amen.
So many.
If we can choose one for to betray him.
Ikiwa anaweza kumchagua mmoja ili amsaliti,
And that is for by badness. Ni wa mwena mũũru.
na unajua hiyo ni upande mbaya.
Ni wa mwena mũũru, ni wa kũũra.
That one is
Na akamugucia nigetha oke amwendie. Ĩ ũrĩa aragucia akũmũhe muoyo wa tene na tene.
So that And what about him that he pulls?
Nĩ ũrĩkũ mwega?
Praises him.
Amen. Amen. Amen.
He pulled one to betray him.
Anavuta mmoja amsaliti.
He didn't pull many to betray him.
Hakuwavuta wengi ili wamsaliti.
But those who ordained to eternal life, he pulled many.
Wale ambao wamekusudiwa uzima wa milele alivuta wengi, Wengi sana.
Wengi. And you are one.
Na wewe ni mmoja wao.
Amen.
Amen.
You are not on the way to fulfill, to betray Jesus.
Wewe si wa upande ule mbaya wa kumsaliti Yesu.
You are on this way To be his son or daughter.
Wewe Wewe uko upande huu mwema wa kuwa mwana ama binti yake.
Amen. How great love. Amen.
To be in this way.
Kuwa katika njia hii.
Do you know God is good?
Unajua Mungu ni mwema.
Sana.
He was telling Korah,
Alikuwa anamwambia Kora,
do you know I am the one who take you from there down?
Unajua Unajua ni mimi nilikutoa kule chini.
Ni unajua ni mimi nilikutoa kule huko chini. And then I bring you here for ministering.
Alafu nikakuleta hapa.
Kwa kuhudumu.
Kwa kuhudumu. Nikakuleta karibu na mimi here.
Hapa, hapa.
And you see how you have done?
Na sasa umeona lile umetenda.
You have forget where I take from you, where I take you.
Hata umesahau Umesahau niliko kutoa.
Na kule nilikutoa.
Thank you, Father.
And then he tell David, do you know I am the one take you from there to follow sheep?
Alafu akamwambia Daudi, Unajua ni mimi nilikutoa huko kuchunga wa kondoo.
Kufuata kondoo. I bring you here now to make you a king of my people
Nikakuleta hapa kukufanya mfalme
and to give you a greater name.
Na kukupa jina kuu
Jina kuu, like others king.
kama wafalme wale wengine.
Hallelujah.
And that's what he has done us.
Na hivyo ndivyo ametufanyia sisi.
He chose us.
Alituchagua.
He take us where we was there.
Akatuondoa, akatutoa kule tulikuwa chini.
Akatutoa kule tulikuwa huko chini. Poor people.
Watu ambao walikuwa hohehahe.
Even nothing.
Watu ambao hawakuwa chochote.
Then from there he lifted us here. He bring us to him.
Kutoka huko Kutoka huko akatuinua na kutuleta kwake.
Even he has given us greater name.
Hata akatupatia jina kuu.
We are called Christians.
Tunaitwa Wakristiano.
How great are this God?
Mungu huyu ni mkuu aje?
He joined you with others.
Amen.
Anakukusanya pamoja na wengine waliokuwa Wakristiano.
Pamoja na wengine. Amen.
Amen. Hallelujah.
He joined you with other Christians.
Akakukusanya pamoja na Wakristiano wale wengine.
So you are now you are there.
Na sasa uko pale.
And where he keep you,
Na pale amekuweka.
Amen.
Amen.
He keep you in his way.
Amekuweka katika njia yake.
And you have marked the way.
Na sasa umeona njia.
Yeah, you know this way where I am staying, this way where I am standing.
Na unajua sasa njia hii ambayo nimesimama
Njia hii it is not my way, is his way.
si njia yangu, ni njia yake.
If Jesus has gone that side, kama Yesu ameenda pande ile, I am sure he will come this way. And when he come this, he will get me this way.
Hata mimi najua ya kwamba atapita njia hii, atakuja.
Kama alipitia hii njia akaenda huko na hana ingine atarudia. Mimi najua atarudia hii.
Atarudia hii hii. Amen.
Atarudia hii hivyo, kwa hivyo atanikuta hapa.
So he will meet me on this way.
If he didn't bless me when he was going there, then he will bless me when he is standing.
Ikiwa hakunibariki alipokuwa anaenda hivi, atanibariki akirudi hivi.
No nginya ndathime agĩcoka.
Yes.
Tondũ ndarĩ njĩra ĩngeragĩra.
Because there is no another way that is possible.
He bring you, he bring you in his way, and he don't have two way.
Alikuleta kwa njia yake na hana njia mbili.
So he will get you there.
Kwa hivyo atakukuta hapo.
What do you want?
Wewe unataka nini? Unataka nini?
I want your spirit. Okay, get it.
Mimi nataka roho wako.
What do you need?
Unataka nini? Unataka nini wewe katika njia hii?
I need healing. Get it.
Mimi nataka kuponywa, wewe ponywa.
Oh, I can call that way a blessed way.
Ninaweza kuita njia hiyo njia iliyobarikiwa.
Ni njia iliyobarikiwa.
Amen.
Imejaa baraka tupu. Amen. Amen.
Huh?
Amen.
Blessed way.
Why don't you see this thing?
Kwa nini hauoni mambo haya?
It is the king.
Ni mfalme.
It is the way of king.
Ni njia ya mfalme.
He invited you in that way.
Akakuleta katika njia hii.
Today, if the president of Kenya can invite you tomorrow,
Kama leo rais wa Kenya angekualika kwake kesho,
can you sleep?
Unaweza kulala kweli?
No.
Ukiwaza itakuwaje?
Tomorrow I go there. You cannot even get sleeping.
Unajua kesho Nitatembea kwa rais.
Ndũngĩkoma.
You cannot, huwezi kulala hata kidogo.
Oh, brother.
Ndugu.
And we are invited by kings of kings.
Na sasa tumealikwa na mfalme wa wafalme.
Glory.
Thank you, thank you.
And he showed us the way to go to state.
Na ametuonyesha njia ya kwenda ikulu.
Nĩatuonetie kũrĩa tũrathiĩ ikulu, state. In him is the state house.
Ametuonyesha njia ya kwenda ikulu ambako ni yeye mwenyewe.
Ndani yake.
Yeye mwenyewe.
Glory.
When you hear that, you can be very more excited.
Ukisikia hivyo si utakuwa hata na mwasho zaidi.
And we must be more excited.
Na lazima tuwe tuna mwasho mkuu na mkuu.
We are invited by King.
Tumealikwa na mfalme.
And it is not only that.
Na si hivyo tu.
This king say,
Huyu mfalme amesema,
I am in your midst.
niko miongoni mwenu.
Amen.
Amen. Amen.
It will happen. It will happen. It will happen.
Itafanyika.
It will be.
Itatendeka na itakuwa hivyo.
We are living in a terrible day.
Tunaishi katika siku Bovu, bovu sana.
Bovu. But we don't see it.
Lakini hatuoni.
Why?
Hatuoni.
Because we are hidden somewhere.
Kwa sababu tumefichwa mahali.
Heavenly. Glory. Church glory.
We don't know what is going outside there.
Sisi hatujui yanayoendelea huko nje.
We know what is going on here.
Tunajua kile kinachoendelea hapa.
Asante Bwana.
Amen.
Brother,
Ndugu,
we are reading Timothy, 2 Timothy chapter. I will close there. I will not go
nitafungia sasa kwa Timotheo wa pili.
Second Timothy chapter 2, Chapter 2.
Timotheo wa pili mlango wa pili Mlango wa pili wa Timotheo wa pili
Verse 19. Mstari wa 19.
Kifungu cha 19.
Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his. Let everyone that named the name of the Lord Jesus Christ depart from iniquity.
Amen. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii wenye muhuri huu
Wenye muhuri huu. What is that seal?
Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Muhuri huo ni gani? That seal is this. Listen.
Sikiliza.
Nevertheless, the foundation of God standeth sure.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Having this seal, ukiwa
wenye ama ukiwa na muhuri huu, huu,
na muhuri huu, the Lord knoweth them that are his.
Bwana awajua walio wake.
Wa muhuri anawajua wale walio wake. He knows his own. He knows. He knows.
Anajua walio wake.
We are here.
Tuko hapa, tuko katika njia hii kwa sababu anatujua.
We are in this way because he knows us.
Asante Bwana. Thank you.
He watches us day and night.
Anatuangalia usiku na mchana,
To be in this way
na kuwa katika njia hii
and God to open your eyes.
na Mungu kukufungua macho.
You are more better than billionaire.
Wewe uheri zaidi, uheri zaidi kuliko mabilionea.
Wewe uheri kuliko billionaire. The world who knows by the world is a billionaire. You are more better than that one.
Wewe uheri zaidi kuliko wale ambao wanajulikana ulimwengu kama mabilionea.
You are known by the king.
Wewe Wewe unajulikana mfalme, au unajulikana Mungu.
You are known by God. You are known by the one who created billion.
Unajulikana na yule ambaye anaumba mabilioni.
He said, feather
Anasema pesa, pesa na dhahabu na fedha, dhahabu na fedha ni zangu, Zangu.
and gold ni zakwa. But he knows you.
Lakini anakujua wewe.
He knows you than a billionaire.
Anakujua wewe zaidi ya hao wenye mamilioni, bilioni.
The billionaire are known by the world people.
Hao wenye mabilioni ya pesa wanajulikana na watu wa ulimwengu.
And the world people, they are the one who praise him.
Na watu wa ulimwengu ndio huwatukuza hao.
But
Lakini sisi
we are known by God.
tunajulikana na Mungu.
Amen. The mighty one. Amen.
And he chose us.
Na alituchagua.
So those he foreknow,
Kwa hivyo wale aliojua kimbele
and those who named the name of the Lord,
na wale ambao wanalitaja jina la Mungu
depart from iniquity.
Na wauache uovu wao.
Na waachane na dhambi zao za uovu. Knowing you are going where?
Kijua ya kule tunakoenda.
Ukijua when you come from, you come from home, from your house.
Utokapo nyumbani kwako.
And you are coming where there is a gathering of the Lord.
Na unakuja mahali ambapo kuna kusanyiko la Mungu.
For those people who are being called and selected by God.
Kwa watu wale ambao wameitwa na wamechaguliwa na Mungu.
na wamechaguliwa na Mungu. And he promised that God who choose them, who select them, he promised them, I am in your midst.
Na Mungu aliyewaahidia amewaambia ya kwamba niko miongoni mwenu.
When you are moving from your home, you know that you are not coming from to the gathering of the people.
Basi utokapo nyumbani kwako na kuja hapa ujue ya kwamba hauji katika kusanyiko la wanadamu.
Amen.
Brethren, be sure we are chosen by God.
Ndugu, Kuwa na uhakika ya kwamba tumechaguliwa na Mungu.
If God can lead the old woman blinded eyes, and he direct that blinded woman to the king, to the King Jesus.
Ikiwa Mungu anaweza kumuongoza
Kipofu, mwanamke mzee kipofu.
Mwanamke kipofu mzee akamwelekeza hadi kwa Yesu.
He go like this, moving people on the way.
Akaenda hivi akiondoa watu njiani.
I want to go there.
Nataka kwenda huko.
And is a blinded.
Na ni kipofu.
Pushing people.
Akiwasukuma watu.
And going now like that there.
Na akienda hivyo.
Oh, where there is that young lady have a baby.
Amen.
Na paka pahali pale palikuwa yule msichana mchanga aliyekuwa na mtoto.
Amen.
And you know what?
Na unajua nini?
The Mary, she was the only youngest that time for dedication of the children.
Mariamu ndiye alikuwa mchanga sana wale ambao walikuwa wameleta watoto kuwekwa wakfu.
Very young.
Amen.
Her first son.
Amen.
Even I think even other woman, they look this girl.
Mwana wake wa kwanza.
How did this girl get a child when she is very young?
Wale wengine walikuwa na mtazamo na kujiuliza kwamba huyu msichana mchanga hivi amepataje mtoto?
Niki kairitu What problem is this girl? How did he get?
Huyu msichana nini kibaya na yeye? Alipataje mtoto akiwa mchanga hivi?
And Anna go through there.
Alafu Hana akamwendea.
And then he got to Mary.
Alafu akaenda paka kwa Mariamu.
You give it me.
Hebu nipatia huyu mtoto.
And she blessed it.
Na akambariki.
And she prophesied about the baby.
Alafu akatabiri kuhusu mtoto huyu.
Could you see?
Unaona?
Oh, our God is good.
Mungu wetu ni mwema sana.
In the world of darkness, Ulimwengu.
Katika nchi Ulimwengu wenye giza,
People they don't see.
Watu hawaoni.
In that darkness, it called gross darkness.
Katika giza hiyo ambayo inaitwa giza kuu,
God led us.
Mungu ametuongoza.
God led us in that darkness.
Mungu ametuongoza katika giza hilo.
Giza hiyo. They don't know how we walk.
Hawajui tuendavyo.
In the darkness, we have already arrived where there is a child.
Katika giza, Na sasa tumefika tayari.
Tumefika mahali mtoto wako.
Tumefika kwa mtoto.
Amen. Amen. Tumefika.
God is good.
Mungu ni mwema.
We don't know how we walk in this darkness until we have reached.
Hata hatujui tunaendaje mpaka tunafika kwenye mtoto.
Tuliendaje mpaka So we are led by the Holy Spirit.
Kwa hivyo tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Now we are in the presence where the boy that called Jesus.
Sasa tuko uweponi mwa huyu kijana aitwaye Yesu ako.
We are there.
Tuko hapo.
Even we are still enjoying his presence.
Hata tunazidi kufurahia uwepo wake.
Hata bado tunafurahia uwepo wake.
Amen.
Kusherehekea. Amen.
Amen.
When you are coming from your home, knowing that you are not from now, you are not going to the gathering of the people, you are going to the gathering of the people of God.
Kwa hivyo Kwa hivyo jua ya kwamba utokapo nyumbani kwako huendi katika kusanyiko la wanadamu, jua ya kwamba ni kusanyiko la Mungu.
God is the one who has gathered them. And is in their midst. Because God is faithful and God is true.
Na kwa sababu Mungu ako na Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa kweli.
Sapphira and Ananias, they didn't recognize that is that congregation.
Anania na Safira hawakutambua kusanyiko hilo.
It is the gathering of the Lord.
Hawakutambua ya kwamba ilikuwa kusanyiko la Bwana.
And one day it changed.
Lakini siku moja ikabadilika.
Me, I don't know if Ananias and Sapphira, they have children. I don't know. But children in the morning, in the evening, they didn't have mother and father.
Sijui kana kwamba Anania na Safira walikuwa na watoto, lakini jioni hawakuwa na wazazi wao.
And the church didn't call the children to witness the burial.
Na kanisa haikuita watoto wao waje wahudhurie mazishi yao ya wazazi wao.
A man like this and a woman like this, we cannot allow children to see a thief.
Mwanaume kama huyu na mwanamke kama huyu hatuwezi kuwaruhusu watoto wao kuona mazishi yao.
No, to see a thief.
Kuona wezi.
Waizi.
Kuona wezi.
We will bury them before they reach here.
Tutawazika kabla hawajafika hapa.
They get message in the evening, father and mother, they are not there, and they already is buried.
Sasa walipata ujumbe jioni ya kwamba baba na mama hawako tena, walikufa na wakazikwa tayari.
If they have children, I don't know. I don't know.
Ha?
I don't know if they have children. I am saying.
Hata sijui kama walikuwa na watoto.
And the mistake they did, if they have the children, they didn't tell the children where they hide the money.
Na kosa lile walifanya kuu, ikiwa walikuwa na watoto hawakuambia walificha pesa wapi.
If they have, they didn't tell them.
Kama walikuwa na watoto hawakuambia walificha pesa wapi kule nyumbani.
Because they are suspecting they will go and then evening they are there.
Kwa sababu walikuwa wanafikiria ya kwamba wataenda watoe. Wataenda kanisani na warudi.
Our God is good.
Lakini Mungu wetu ni mwema sana.
They didn't eat that they take there.
Hawakula zile pesa walipeleka kanisani.
And that they hide, they didn't eat.
Na hata ile walificha nyumbani hawakula pia.
You see how lost?
Walipotelewa na yote. Ha.
They didn't eat which they take. They didn't eat what they hide.
Hawakula walichopeleka, hawakula walichoficha.
Oh, God is good.
Mungu wetu ni mwema. Hai.
They didn't know when they hide money, it is like it is a grave.
Hawakujua Walipoficha pesa ilikuwa ilikuwa sasa kaburi.
Hawajui ya kwamba Hawakujua ya kwamba wameweka pesa kaburi.
Hawakujua ya kwamba waliweka pesa katika kaburi lao.
They start to bury the money before they are buried.
Kwanza walizika pesa kabla hawajazikwa wenyewe.
Wanajitengenezea kaburi.
Ah, that church was good. I admire that church.
Na kanisa hiyo ilikuwa nzuri sana.
How many admire that?
Mimi natamani kanisa kama hilo. Amen.
That church is good.
Amen. Amen.
Oh, that church.
Kanisa hilo.
Even that church don't buy the coffin to bury Hananiah.
Kanisa hilo halikununua jeneza la kuzikia hawa watu.
The way you come from your house, that you are buried there.
Jinsi ulivyotoka nyumbani kwako utazikwa hivyo.
Aha, umeweka vizuri. Utazikwa hivyo. Yeah.
Oh, that church is good.
Kanisa hilo ni nzuri sana.
Even they don't go there to get buried certificate.
Hata hawakwenda kuchukua cheti ati cha mazishi, burial permit, hakukuwa na chief.
God is good.
Mungu ni mwema.
Help us, Lord. Help us. Amen. Help us, Father.
Mwathani na ũtheri waku mwega Kũhoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngĩthũkia ĩndenda mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio
Nĩũthũkĩtie ma.
Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũyũ na gwakĩa
Niĩ nĩngakuona
Mwathani
wakwa na ngwende mũno.
Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie
Na mothe mega ũmenyithagie.
The Most Heavenly Father,
Thank you, Lord.
that is our repentance, Lord.
Amen.
Help us, Father.
God, we are still insist you, Lord.
Thank you. Amen.
You just will say like David.
Yes, Lord.
He said, Lord, don't remember sin of my youth.
Yes. Hallelujah.
Yes, Father.
Most Heavenly Father, don't remember
Yes, Lord Jesus. Igai.
our old way.
Amen.
Help us, Father.
That's why we say like the one who sing, our ears of disobedience, of our ignorance,
Yes, Lord Jesus. Amen.
we have already forgotten.
Amen.
So, Heavenly Father, thank you.
Yes, Lord Jesus.
Let us be this light, because we are living in the evening light.
Yes, Lord Jesus.
You have done.
We have failed thee, O God.
Amen.
Many times we are not taking these things serious as the way it is written, Lord.
Yes, Lord Jesus. Oh God.
So, Lord, we confess our sin.
Yes, Lord Jesus.
We confess our disobedience.
Amen.
We confess our carelessness.
Yes, Lord Jesus.
Even our foolishness, Lord.
Hallelujah.
Even our unbelief, which is a greater sin, Lord.
Sure, Lord. Yes, Jesus. Amen. Thank you, Lord.
God, You just convert us and change us completely.
Yes. Yes, Lord Jesus. Grant it, my friend.
You have power.
Yes.
Lord, all of us, Lord. You can change us, Lord,
Yes, Lord.
Thank you.
to be a Christian.
Amen.
Oh, God, ordain our step to your step, Lord.
Thank you, Lord Jesus. Amen.
You have left a good example to us.
Yes, Lord.
Lord, you have shown us your footprint, Lord.
Amen. Thank you.
You say, learn from me, Lord.
Yes, Lord.
Jehovah God, we know our sin is that our sin is the one who separates us from our God.
Igai. Yes, Lord.
And God, you are so faithful. Even the way we are, you are still doing things in our midst, Lord.
Yes, Lord. Amen.
How? If we will change complete, we will come out from anything that contrary to your word.
Yes, Lord Jesus.
You can do marvelous in our midst.
Amen.
Lord, even if we cannot have a weak person, we cannot even have somebody don't filled with the Holy Ghost.
Yes, Lord Jesus. Mm.
Oh, even we cannot have anybody sick in our midst.
Yes, Lord Jesus.
Because we see, Lord, when you are here, Lord, any gathering, when you are here, people come to your meeting.
Mm. Yes. Amen. Yes. Hey, guy.
We see the Bible say, you heal all.
Yes. Amen. Thank you.
They go home when they are healed because they come in the meeting of Jesus.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord Jesus.
And you are the one who has invited us again. You have collected us from various places.
Amen. Yes.
And you bring us to you yourself, Lord.
Yes, Lord.
I repent mine.
Yes, Lord Jesus.
And I repent for this gathering, Lord. And I repent the sin for anybody, Lord, is in our midst who never understand, Lord.
Oh, grant it, Jesus. Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus.
God of heaven and earth, you just look that body that was put there in the throne, and you see how that body was wounded and blushed for our sin.
Oh, yes. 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 Amen. Yes, Lord Jesus.
And when you see it, you have mercy upon us, Lord.
Mm. Amen.
Because what happened for that body, it happened because of our sin, Lord.
Yes. Amen.
So, Lord, help us, Lord, to know, Lord, you are in our midst.
Oh, help me, Lord. Yes.
And you promise you are not a man.
Amen.
You are God.
Yes.
You have power over us, Lord. You can make us what you want us to make us, Lord.
Yes, Lord Jesus. Amen.
You are creator and we are creature, Lord.
Yes, Lord Jesus.
Lord, we are clay and you are mortar.
Amen.
Lord, you can mold us and make us the way you want us to be.
Yes. Thank you, Lord Jesus.
You have power, Lord, to do with us what you want, Lord.
Amen. Yes.
We need to be complete change, complete to be molded in your image.
Amen. Yes, Lord Jesus. Amen.
When we go back at home, Lord, you just remember us, Lord.
Mm. Amen.
We pray and believing, Lord.
Yes, Lord.
You are the same today. You are the same yesterday, today, and forever.
Yes. Amen.
Remember those brethren in Bukoba, Lord.
Yes, Lord.
Have your own way with them, Lord.
Yes.
Because you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen. Amen.
Have mercy upon us.